Ni msiba mkubwa na tunaamini Mwenyezi Mungu kwenye kipindi hichi kigumu atawafariji. Lakini pia niseme sisi TFF tumeguswa na huu msiba kwa kiwango kikubwa. Yamesemwa mengi namna ambavyo ndugu yetu Bwire alivyokuwa ni mdau mkubwa wa michezo, hususan mchezo wa mpira wa miguu. Sisi TFF tumekuwa tunafanya naye kazi. Kwetu Alliance kimekuwa ni kituo cha kimkakati kwa ajili ya kukuza vijana wetu. Vijana wengi wametoka hapa na hadi sasa hivi tunaendelea kupata vijana hapa. Wengi wanajua tumekuwa na mashindano ya vijana ya nchi nzima ambayo tumekuwa tukifanya kwa kushirikiana na Alliance. Kwa hiyo tumekuwa tuna vitu vikubwa ambavyo tumekuwa tunavifanya na Alliance chini ya uongozi wa ndugu yetu Bwire. Sasa mimi niseme tu kwamba nikuhakikishie mama na wanafamilia kwamba TFF itahakikisha inaendelea pale ambapo tumeishia, ili kuhakikisha yale ambayo yalikuwa ni maono ya ndugu yetu Bwire yanaendelea kudumu na kuhakikisha kwamba zile ndoto za vijana ambazo zimekuwa zinatimizwa katika kipindi chake bado ziendeleze kutimizwa hata wakati hayupo kwa kupitia kituo cha Alliance. Nimalize kwa kusema nimekuwa naongea na ndugu yangu Bwire kwa muda mrefu mambo mengi, na wanafamilia kuna vitu ambavyo of course vimekuwa vinafanyika kwa ajili yake, pamoja na kwamba ameondoka. TFF tutakaa na wanafamilia na tutaongea, kwa sababu kuna fedha ambazo wiki hii tulikuwa tumeambiwa tuongee naye ambazo ni zinatokana na vijana ambao wamelelewa hapa ambapo wamepata timu huko Ulaya, lakini kuondoka kwake maana yake familia sasa itaingia. Kwa baada ya kuwa tumemaliza taratibu za mazishi, tutapata wasaa wa kujadiliana na familia na kuona namna ambavyo tutaendelea kufanya kwa pamoja. Naomba kushukuru kwa nafasi ambayo tumepata kuja kumwaga mwenzetu. Asanteni sana wanafamilia, naendelea kuwapa pole sana kwa msiba.
Uwekezaji unaopashwa kufanywa na taasisi kubwa sana ya kimataifa. Kwa hiyo huyu sisi kama taasisi inayosimamia mpira wa miguu Tanzania, TFF, tumempoteza mtu muhimu sana. Ni mtu muhimu kwa kweli. Ushahidi nyie mnaona ni uwekezaji uliotukuka. Risala mmeisikia ya mkuu wa mkoa pale kwamba robo ya vijana huenda walioko kwenye ligi ya Tanzania labda wamezaliwa kutoka kwenye kituo hiki cha Alliance Schools. Hivyo basi lazima tujifunze kwamba kila jambo linahitaji juhudi na uvumilivu na muda wa kutosha ili uweze kuyapata mafanikio. Ameondoka kipindi tunamhitaji na mafanikio yake sasa ndo yamekamilika. Tuwenye lengo na nia ya kuwekeza kwenye mpira wa miguu ni sehemu sasa sahihi yenye mapato makubwa. Yeye Bwire ametufungulia njia sasa na kuona kwamba thamani ya mpira ni kubwa pale unapokuwa umetolerate na kusema kwamba utakuja kuchuma baadaye. Lakini nahitaji tumuombee akapumzike kwa amani, na sisi ni njia ile ile. Asanteni sana.